Kutokana na ongezeko la uhamiaji haramu katika maeneo mbalimbali, masheha wa mkoa wa Kusini wametakiwa kuwasajili wageni wote wanaoingia katika mkoa huo ili kuweza kutambulika kisheria na kuondosha changamoto kwa wakazi kama upataji wa ajira. Wakitoa mafunzo kwa masheha wa shehia mbalimbali katika mkoa huo wa Kusini, afisa uhamiaji mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi Musa Masud Haji ameeleza lengo la mafunzo hayo na kusema kuwa wameona wapo raia wengi ambao wanaingia bila taarifa na kufanya kazi nchini hapa na kuwanyima fursa wazawa, hivyo wanategemea kuwa masheha watawafichua baada ya mafunzo haya.
Kuna watu ambao huwa hawataki kuja kujiandikisha. Kwa hivyo tumeona tutumie masheha ili kutoa nasaha hizi kwenda kuwafata walipo, waweze kuwapa nasaha za kuweza kuja katika taasisi yetu kuweza kuja kujiandikisha. Endapo wakijiandikisha, serikali tukishawasilisha huo orodha yao kujiandikisha, serikali inaweza kuja kuchukua hatua ambazo zitawapa fursa ya wao kuweza kutambulikana kwamba wapo hapa Zanzibar kisheria. Kweli usiopingika kwamba Zanzibar sasa hivi inatembelewa na wageni wa kitalii wengi sana ambao wanatoka nchi za nje. Sasa nchi jirani kuna fursa nyingi zile ambazo zinajitokeza katika kuwapatia hawa wageni, kwa mfano uuzaji wa vinyago na vitu vingine ambavyo raia wa kigeni wanakuja na kuweza kuchukua hizo fursa. Sasa ndani ya kuchukua fursa hizo watu wanajiingiza kinyemela, ambao ongezeko hilo ni la wahamiaji haramu, lakini bado tumewaita masheha ili kutufichulia wale wahamiaji haramu tuweze kuwachukulia hatua ili ndugu zetu waweze kupata fursa za kazi ambazo sasa hivi kuna changamoto kubwa ya kazi duniani. Kwa hivyo fursa hizi ziwe zinawabeba wazawa wa Tanzania.
Aidha, amewataka wananchi endapo wanahitaji vibali mbalimbali kutoka uhamiaji, ni busara kuenda kulipa benki ili kuepuka kutoa rushwa kwa wale mawakala ambao wamekuwa wakiwaliza kukicha.
Uhamiaji hatuchukui fedha sasa hivi, huduma zetu zote hakuna fedha za kulipwa katika madirisha yetu au kwa wahasibu wetu. Unachokuja kwetu ni kuweza kuchukua control number na kuiwasilisha katika benki, na ukishafanya malipo benki unarudi na hiyo bank slip. Tunajiridhisha kwamba haya malipo kweli yamefanyika na sisi tunakupatia huduma. Kwa maana hiyo, afisa yoyote au mtumishi wote wa idara ya uhamiaji atakayedai kupewa fedha mkononi, hiyo itahesabika ni rushwa. Na tumewashajiisha masheha kwamba wawashajiishe wananchi, uhamiaji hawapokei fedha. Ukifika uhamiaji unapewa control number na kuweza kupeleka benki, kwenda benki kufanya malipo, na unarudi na bank slip kuweza kupewa huduma ambayo umeiomba.
Aidha, tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya masheha waliopatiwa mafunzo hayo, nao walikuwa na haya ya kusema.
Ya leo tumeyapokea vizuri sana, na hasa kama mimi, kwa sababu nimepata kujua majukumu yangu na nini nifanye kuhusu mada tulizopewa, na naahidi nitazifanyia kazi kama nilivyotarajiwa kuzifanyia kazi.
Kulingana na mafunzo ambayo tumepata hapa hii leo, na imani tutayatumia kwa uzuri, na tunashukuru kwamba tumepata mafunzo ambayo tulikuwa hatuyafahamu, na hii leo tunaanza kuyafanyia kazi. Na hata hivyo tumepata uelewa kwamba huyu ni mlowezi na huyu ni mzaliwa. Na hata hivyo atakayekuja kwamba huyu ni mlowezi, naweza tukamfahamu huyu ni mlowezi, na huyu ni Mtanzania, naweza kumfahamu huyu ni Mtanzania. Kulingana na mafunzo tuliyopata, nashukuru kwamba tutaenda kuyafanyia kazi ipasavyo, ili na sisi atusaidie kuendeleza ule uzalendo wa nchi yetu ya Tanzania.
Kweli ongezeko la wageni tunalo katika shehia yetu, lakini tulikuwa bado hatujaipata ile elimu ya kutosha. Kwa sasa tumepata elimu ya kutosha, tutawaelimisha na tutawafahamisha namna gani ili na wao wawe na haki sawa kama wenzi wao.
Katika mafunzo hayo mada mbalimbali zilitolewa ikiwemo hati za kusafiria na rushwa, mapambano dhidi ya wahamiaji haramu na uraia, na ushajiishaji wa uandikishaji kwa wahamiaji haramu na uraia.
Ni ushajihishaji wa uandikishaji wa wahamiaji walowezi katika mkoa wa Kusini.
Tunafahamu kwamba tunao wahamiaji walowezi katika mkoa wa Kusini, na tumeona kwamba ni busara kwamba katika semina yetu hii tuingize na mada hii, kwa sababu hawa watu lengo letu kwamba sasa hivi ni kuwatambua, tuwajua kwa maeneo gani. Baada ya kuwatambua tuwaandikishe, baada ya kuwaandikisha leo kumbukumbu zao, na hatimaye tupeleke kumbukumbu serikalini kwa maamuzi zaidi.
Unaweza kwenda unataka ile barua ya sheha, anatoka kijana wako anakupa barua, anakugongea muhuri kabisa, wakati yule mtu kijana hamfahamu. Wewe angalau mtu mzima, bwana sheha, utakuwa una mwamko wa kumfahamu huyu ni kijana fulani, anatoka sehemu fulani, kwa hiyo una uwezo wa kumpa barua, lakini kijana wako hana elimu hiyo.
Hivi kuna mtindo ule wa majumba mengi kufanyika kwamba ni majumba ya kulaza wageni, wakati zile nyumba za kawaida, nyumba za kulaza wageni zimekuwa registered kwamba nyumba fulani itatumika kwamba kwa ajili ya kulaza wageni na kuhudumia wageni. Lakini sasa hivi kuna nyumba mpaka maeneo kwetu utakuta wageni. Sasa sheha kwa jukumu lake anatakiwa atupatie taarifa sisi, jamani, kuna mgeni yuko nyumba fulani fulani fulani.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.